Mikono ya
Hayo maswali utayapata Waebrania 13 fungu la 2 na Warumi 12 fungu la 6 mpaka la 10.
unaona hiyo lakini kwa sababu umemkaribisha. Wanawake wengi sijui ni wanawake wa kienyeji hawajali kabisa, hawajali kabisa.
Sifa nyingine ya nne, awe mwaminifu katika ndoa yake, awe mwaminifu katika ndoa.
Yaani hajui kwamba mwanamume ni mali.
Wanawake wengi wamekuwa wakichangia, anachukuliwa na huyu, kesho yuko hapa, kesho yuko pale.
Akienda sasa ndio anaanza, jamani, mme wangu ameshaenda, tuombeni sana. Nani aombe sana?
Mwisho alikuwa jamvi la wageni, akawa mama huruma, mwisho amekuwa maponeo.
Nani aombe sana? Haya, sifa nyingine. Hayo maswali utayapata Waebrania 13 fungu la 2 na Warumi 12 fungu la 9 mpaka la 10.
Sasa na ni mke wa mtu. Sasa yote hayo Biblia inasema awe mwaminifu katika ndoa yake.
Sifa nyingine ya nne, awe mwaminifu katika ndoa yake.
Katika kitabu cha Ezekieli 23 fungu la 43 na 48 utayapata yale yote tunayoyazungumza.
Awe mwaminifu katika ndoa yake. Wanawake wengi wamekuwa wakuchangia tu, anachukuliwa na huyu, kesho yuko hapa, kesho yuko pale. Mwisho alikuwa jamvi la wageni, akawa mama huruma, mwisho amekuwa maponeo. Sasa na ni mke wa mtu. Sasa yote hayo Biblia inasema awe mwaminifu katika ndoa yake. Katika kitabu cha Ezekieli 23 fungu la 43 na 48 utayapata yale yote tunayoyazungumza. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa katika ndoa yake awe mwaminifu, awe mwaminifu. Sio kwamba leo uko kule, mara uko kule. Na mwanamke akianza kutoka nje tayari kelele, ataanza kusema wewe ni mwanaume, umuone ana suruali. Haya, sifa nyingine, sifa nyingine inayofuata kwa mwanamke, sifa ya mwanamke aliyeolewa, awe msafi. Awe namna gani? Hili ndilo limepoteza sifa za wanawake wengi walio wachafu. Mpoteza kabisa. Ndio maana hata kama mnaenda kununua kanguo, utanikuta kwenye duka fulani, maana naona kutembea naye ni mzigo mchafu. Leo mmeoga kwa sababu mko kwenye Star Region. Leo mko good. Bwana asifiwe. Kila mmoja ukimwangalia yuko kwani sasa hivi. Lakini sifa muhimu inatakiwa oga. Kuna wanawake wanakaa kama, yaani akipita kama imepita beberu. Unasema sasa wewe oga. Ngoja nikupe na mafungu ya kuoga. Mhubiri 9 fungu la 8. Mhubiri 9 fungu la 8. Yaani usikubali kuwa mchafu mchafu. Oga vizuri. Alafu jitahidi kuweka jeki basi. Haya maziwa yasining'inie kama tai yangu unavyoiona. Hamna. Je, weka jeki hata ukitoa kanguo unabaki unapendeza. Usiridhike na uchafu. Jitahidi kuwa mrembo hata kama una mume wako. Bwana asifiwe. Alafu piga mswaki sasa mdomo huo. Usinuke. Ndio maana unaambia hey, geukia huko maana mdomo unafanyaje? Unabaki kusema hey, najua umepata mwingine. Hamna, mdomo unasumbua. Piga mswaki, Amosi 4:6. Andika hayo mafungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo sifa. Alafu oga, jitahidi kuoga. Watu wengi wanaoga anakwenda kanisani, anaenda kwenye harusi. Wewe oga, kuna muda wa kuoga, sawa, kuna muda wa kazi, hatujakataa. Lakini upendeze, uwe mrembo kila siku. Hata kama unampokea mume wako huko good, hata kama wazee wanaongea pale, unaweza ukapita pita na kwambia mama fulani vipi huko kwenye ofisi, lakini ukipita pita wewe harakisha huko, maana unaleta shida. Kwa hiyo inatakiwa mwanamke awe msafi, awe namna gani? Hiyo ndiyo si punga mkono kama unanielewa, piga kelele za amina. Hey, uwe msafi, uwe msafi. Wanawake wengi wanaachwa, wanaume hawataki mwanamke mchafu. Hawataki na hawapendi. Kila mmoja anahitaji, hata kama alikosea kuoa kwamba wa rangi gani, mfupi, lakini uwe safi. Sasa jitahidi. Bwana asifiwe. Punga mkono tena. Amen. Sifa nyingine ya mwanamke aliyeolewa, asiwe mgomvi katika familia. Kuna wanawake wagomvi, anakuja tu ulikuwa wapi mpaka saa hii? Yaani kazi umetoka saa 12. Wewe mwanamume gani? Wanaume hatutaki kelele. Mwambie tu mwanamume, pole sana, leo umechelewa, usafiri ulikuwa mgumu. Na yeye atasema tu ipo siku tutanunua gari letu. Lakini ukimwambia wewe ulikuwa wapi? Mambo hayo utayapata katika Mithali 21 fungu la 9 na la 11. Mwanamke asiwe mgomvi katika familia. Wanawake kelele tu, anaenda kulala kelele, Labda alikopwa 500 ya vocha, akienda kule, wewe 500 yangu. Sasa mzee mwisho anasema 500 yangu. Kumbe yuko macho anasikilizia. Mwisho wazee hawaongei mpaka atoke, anaenda kusikiliza. Unaonaje bwana, leo yangu imetokaje? Madiriti namna. Lakini akiwa nyumbani kama hayupo, maana umemchanganya wewe, unaongea mno, alafu ni mkorofi mkali. Na ndio maana Biblia inasema aheri ukakae porini kuliko kukaa na mwanamke mkorofi, mchokozi. Bwana asifiwe. Kama uko hapa mkorofi namna, mwambie Mungu alegeze sasa. Usiwe msumbua sana mume wako, utaachwa. Utatangaza mpaka utaeleweka jijini. Unaona? Majirani kwamba haya. Sifa nyingine, awe na shukrani. Mwanamke aliyeolewa awe na shukrani, anatakiwa awe na shukrani. Ukiletewa hata kanguo, usimwambie mume wako wewe naye hujui kuchagua, wewe jifunge na yeye yupo, jaribisha hata kama kiuno kigumu kila kitu basi, na yeye anaona kwamba mambo ndio haya. Sasa toa shukrani kwa mume wako, siku nyingine atakununulia hata gari. Lakini wewe mume wangu unachagua gaje? Wewe haya manguo yakoje? Wewe hujui, wewe pokea. Akikuletea hata juisi pokea. Wanawake wengi hawajaletewa hata mango. Mango tu ya 3,000 hawajainywa. Watu wamechoka na mango, wamekuja kwenye jambo, hujainywa. Watu wamechoka na jambo, wameenda kwenye twist, hujainywa. Watu wametoka kwenye twist, wako kwenye mo. Yote hayo hujainywa kwa sababu hujaelewa namna ya kukaa na nani. Sasa sikiliza, jitahidi sasa hizi sifa zote uwe nazo. Semeni amina. Utachoka. Ndio maana watu wanasubiri kwenye harusi. Kutana wanawake wanasema, leo harusi ya fulani masoda yalikuwa mengi. Mangapi? Umekunywa ngapi? Moja tu. Moja. Maana hajainywa, na soda utainywa kwa mme wako. Utakunywa mango kwa nani? Hata kama unamkosea akikuletea kubwa. Anakuwa, jamani nifungulie basi. Ukipiga kidogo mzee kwa mimi nakwambia mimi nakupenda, ile mambo yako sio mazuri. Na wewe unakunywa kidogo unasema samehe. Haleluya. Sasa familia itabarikiwa na jina la Bwana litatukuzwa. Awe na shukrani. Katika kitabu cha Wathesalonike ya kwanza 5:18, shukuru kwa kila jambo. Wewe mshukuru tu. Akuletee mboga ya namna gani, mshukuru. Afanyaje, shukuru. Akuletee yibuyibu, shukuru. Bwana asifiwe. Mama mmoja nikamwambia, sasa muombee mume wako. Nimuombee mume wangu. Bwana ni mlevi. Wewe muombee.
Lumara 2020. Lumara 2020. Wangapi wana furaha siku ya leo? Napenda kushukuru kwaya kwa wimbo wao mzuri ambao hakika unatukumbusha ni jina lipi ambalo tunapaswa kuokoa.